Yo, yo. What up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So nacheki Madrid kuna vile wameamua watakuwa na strike every Monday until gava iweze kuaddress issue yao ya wase wa boda kuwa lawlessness. Kwa watu wa boda of late wamezoea sana gari kiko involved in an accident wanaichoma. Mistake hata hamwezi jua ni mse wa boda ama ni wa dere wa basi. Gari iko tu involved in an accident na nduthi, kwa sababu nduthi wanakama wanaichoma. Of which ni mbaya sana cause hata tujuangi nani ako kwa makosa. Lakini nyinyi mnaenda tu kuchoma gari. Na ija happen tu kwa Madrid, unapata kwa public transport na pia private cars. So na kuna law, if tumefanya accident tuende police station ama tuite makarao wakama hapa tucheki ni aje, msee ameumia pelekwa hosi na nini. My insurance zi take over. Lakini tukifanya accident mnachoma gari, hiyo ina solve nini? Ni mimi mwenye gari mnarudisha nyuma. Juu possibility ya ati insurance sidhani usimamie kitu kaa hiyo, mimi ndio narudi nyuma. So kuna vile wase wa Madrid wameamua watakuwa na strike on every Monday until issue yao ikuwe addressed. Na wakasema hapo, huo president wao akasema issue yao watatoka kwa strike ikiwa addressed tu na president. Wakipata chance ya kuketi na president ndio tu watarudi kwa barabara every Monday. So pia wana call on to the public wasio na gari private wa join. Juu yenyewe ni ukweli, juu hawa si is either hata ukuwe na gari yako mkuwe kwa basi ama public transport, mko involved in an accident, gari itachomwa. Na wasee wa nduthi hiyo ni kuoneshana, hiyo ni kuchoma pia. Cause si wote wa nduthi si wote wabaya. Kuna wale accident ikifanyika ni accident. Tunapeleka na hosi na ma insurance na makarao ni nini, which is good. But kuna hii portion yenye accident ikifanyika ni tuchome gari. Na unashangaa tunachoma gari ya nini? Si tu solve, kuna njia za kusolve. Law iko, tunafaa kufanya nini after an accident? So hapo pia so private nadhani wanafaa kujoin wase wa mat yenyewe juu it's a problem, it's a bigger problem. Juu watu wa nduthi for the longest wameenda tu hivyo tu. Juzi nduthi zilikaa zikakuwa mob. And ni kama hakuna hao passengers wa kutosha. Either iko involved in a crime ama na accident. Vitu mingi zinafanyika na nduthi ni vitu tricky tricky. Pia I think saizi as a means of creating employment, nashuku nduthi saizi haifai kukua. Hizi zililetwa na Kibaki ndio create employment time alikam. Jua kukuwa nazo, but saizi zimekuwa mob sana. So na tuwezi kuwa tunafanya ati president anafanya empowerment na ana empower watu na manduthi which zimejaa na saa zingine zinahusika kwa crime, ni zia zifai. Saizi sidhani solution ya employment tunafaa tunaisolve na nduthi. Nacheki. So anyway, vile nimecheki hapo makarao pia vile wase walipark CBD, gari zilipakiwa zikablock mabarabara CBD na route zote za kuingia CBD, wase walikuwa wamepark randomly places, lakini mnapark kwa barabara. So anti-riot police wakakaa wakaanza kuzitoa number plate. Unajua sasa wakiwatolea number plate, that means hii gari kesho itakuwa job, lazima tuende tukaweke number plate. So makarao walikaa wakatoa ma number plates, unacheki hapo wanatoka mabasi wanaishia nazo. Zingine zikakuwa tolled, zilikuwa imefunga places zenye ni critical, zikavutwa hizo magari. So na imagine hiyo msee kabla hiyo gari itoke kwa police station, mmetoa number plate na mmeivuta. Ukienda kuitoa unaambiwa ni aje, utalipa towing, ni towing fee utalipa. Alafu wakuandikie maybe makosa fulani pia unafaa ulipe. Alafu uende uwekeshe number plate tena. So from this itakuwa na consequences zingine, but I think it's a risk that sometimes wako willing to take juu. Leo inaweza kuwa si mimi niko involved in an accident, but a point nitaguzana na mtu na wakiopt kuchoma gari nimeenda out of job. Unacheki? So saa zingine ni inabaki tu inakuwa hivyo. Hata hiyo story imenikumbusha from what wamefanya hiyo kupaka magari kwa barabara. Kuna siku nilikuwa mtaa, so nimetoka kwa keja asubuhi. Asubuhi kitu 7 hapo saa 2. Mimi nimeamka nimesema acha niende kwa shop nibuy mkate. Kufungua tu hivi gate na cheki nganya iko kwa gate hivi. So hata kupita na jisqueeze. Nikashindwa huu nani amepaka nganya hapa. Sasa hizi ni gani umeanza kwa gate? So what happened is hii place ilikuwa ni hapa, main road iko hapa. So kumbe hawa wasee walicall strike na wakuambia wasee wa public.
So waka make sure that watapark kwa magate, kwa keja zote ziko kwa barabara, watapark mabasi kwa magate na hizi basi zingine zipakiwa kwa road. So vile mimi nilienda kutoka napata nganya hapa, nashindwa rada. Huyu nani sasa amepark gari hapa kwa gate? Nikatoka hivi sasa kucheki barabara vizuri, barabara imejaa mabasi. Huwezi pita, huwezi pita anywhere. Hata nduthi kupita ilikuwa ni ngumu pia. So hiyo ni surprise. Wase kutoka asubuhi ndio unaona shit, kumefungwa barabara. Inabidi wase watembee hadi Roysambu. Kutoka Roysambu kupata gari za kwenda Tao. Juu hiyo time hao wase walikuwa wamestrike juu ya barabara ilikuwa ni mbaya hapo Kasa. Juu anytime kungenyesha, mlikuwa sure mna spend 5 hours kutoka Roysambu hadi place unaenda. Tuseme natoka Roysambu niende wapi? Tuseme Sandton. Kutoka Roysambu hadi Sandton nitakaa 5 hours. Ni place ya 10 minutes lakini nitakaa 5 hours kukinyesha. Juu barabara ni mbaya. Alafu mnajaribu kupitia barabara za huko nyuma pia ni mbaya, gari zimekwama na huko. So hiyo time nimefika, nimetoka hapo kwa gate nikapata wamepark. So wao wamedai haturudi job until barabara itengenezwe. So until Sonko akam atuashue kazi inaanza immediately, aturudi job. So si tukachukulia ni mzaha. Siku ya kwanza basi zimejaa kwa barabara, siku ya pili, siku ya tatu, wiki iliisha hivyo, hakuna place tunaenda. So tunakaa tu huko ndani, wewe unadishi tu, una survive tu huko ndani juu huwezi enda place ingine. Ukitaka kuenda place utembee hadi Roysambu ndio upate mat, ama uende na nduthi urudi na huko na nyuma, juu nduthi ziko zinapita vizuri huko. So tulikaa hivyo for a whole week. Unapata msee yote mwenye ataweza kutoka anatoka, ye ni simu tu, ni aje sasa kuko aje, bado ni kubaya. Tulikaa hivyo wiki mzima, bado ni kubaya, huku usirudi. Huko hatutoki kwa makeja, tuko tu kwa manyumba. Juu waliacha ka space, yes, unaweza toka uende shop urudi, but barabara huwezi itumia. Either uko na private ama na public car, barabara walizifunga zote. Na kacheki na iliwork, juu Sonko alikaa na barabara ikatengenezwa. So hawa sasa hivi strike every Monday, gava itabaki wamerespond, wameamua ni aje. Juu wase wa nduthi lazima wakuwe pia in kwa for the law, juu wamekuwa for the longest time wamekuwa kibehave vibaya sana. Juu na minaje ni tumeguzana, lakini una opt kuchoma gari yangu. Yes, sometimes nikicheki vida zao wase wenye uride mabike wakiwa na kamera, unaonanga makosa zingine hujui ni makosa ya bike ama ni ya msee wa gari, lakini unacheki ameguza msee wa bike. Mostly unaona watu husimama, ni aje aje aje, umeumia pana nini nini, wanaweza kuresolve juu pia hapo kuna kamera, hawa si huweza kuresolve vizuri sana. But unaona zile places zenye hatuna cameras, tunashtukianga tu gari ina trend inachomwa. So inafai kuwa hivyo. Ni accident ikifanyika ni tu resolve hii issue kama watu wazima. Kama tuwezi resolve sisi wote wawili, tuende kwa makarao. Na msee wote ameumia aende hosi atumie SHA. So hapo wasema matatu inshallah watapewa kenye wanataka. Juu also it cost a lot. If imagine umebuy mat, umeisuka na nini, alafu ichomwe. Napata is a lot of millions zinapotelea. Na si once imefanyika, si twice, both kwa public na private cars. Wenyewe wase wanafaa kuungana na ita affect movement ya watu kwenda tao for a minute. But once the solution is done, ni hivyo. Juu wao wanasema ni job imekuwa, tumekuwa tupiga kazi, lakini kuna hao si wenye wameachiliwa na kuna vile wana behave vibaya sana. So tunaona Kenya gava itafanya, if itafanya anything, but wanafaa kufanya something. Juu pia hii government pia hutumia watu wa nduthi, juu anywhere kuna mararis kumejaa watu wa nduthi. So itabaki wamekuja wame insist on the laws. Juu pia huu msee wa president wa matatu amedai wataki hata kupatana na minister ama CS, hapana, wanataka ku address issue na president. Ikuwe solution itakuwa ni gani? Juu wase wa nduthi pia wamekuwa is too much. So anyway, acha tuone vile kutaenda. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Finya notification button pia. See you.
Sisi ujinga yetu itaonyesha vile ujinga yetu. Ni makali za huku ndio mtolea.